Martin Shikuku. Wako wengi zaidi kutoka eneo hii ya magharibi, na wote tunataka wakumbukwe siku zijazo. Sasa Rais, tuliamua mimi na wewe, manake hao naona watu yote, watu ambao walikuwa wanafuata sisi, hao watu ndio watu walikuwa katika ziara ya kwenda Canaan. Tuko Ingo hapa. Sasa unajua kwamba mimi msingi yangu vile vile ni hapa hapa Ingo. Mimi ni mjukuu wa 13 wa Nabongo Wanga na bibi yake anaitwa Sako. Kwa hivyo niko hapa nyumbani. Sasa tuliamua ati sisi tuchukue Kenya na turudishe kwenye gurudumu pale ilikuwa mwaka wa 63 wakati tulipata uhuru. Tupigane na ukabila, tupigane na ubaguzi, tupigane na ofisi, tupigane na mambo ya uchaguzi, wezi uchaguzi, na tuunganishe Wakenya pamoja ili tu Kenya iweze kuendelea mbele vile walikuwa wanataka. Kwa hapa tuliambiwa vile vile tutaunganisha sio Kenya peke yake, tutafanya kazi kuunganisha Afrika Mashariki na hata Afrika yote mzima. Na juzi mimi niliulizwa na mkuu wa African Union niwe kama balozi ya kuunganisha Afrika na kwa upande ya miundo msingi, na mimi nimekubali. Sasa hapa wazungu wanasema ati yule ambaye anavaa viatu anajua pale hilo viatu inamuuma. Hapa Kingo hapa gavana amesema kiatu inawauma kwa upande ya ukulima, kwa upande biashara ya miwa kumekuwa na shida mingi zaidi. Na hii mambo ya miwa tunataka tukae chini, manake sio hapa magharibi peke yake, hata Nyanza, hata Pwani, kila mahali kuna shida. Tuwe na kongamano kwa kupata suluhisho ya kudumu juu ya mambo hizi ya viwanda vya miwa na biashara ya miwa kwa jumla. Hiyo itasaidia wakaji wa Ingo hapa. Mheshimiwa Rais, namaliza nikisema tuunganishe Wakenya wawe kama kitu kimoja. Tuko hapa na Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi yuko hapo, hata Weta hako hapo. Sisi wananasa tulikuwa tunapeleka watu Canaan, tukafika mto Jordan, tukakuta mamba. Ndio tukaongea na wewe, tukasema tujenge daraja kuvuka mto Jordan kuingia Canaan, na tunaingia pamoja wananasa na wanajubilii pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bas, maneno ya Kana ndio hiyo inatembea namna hiyo.